السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. ربي لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، أحيي جمعكم الكريم شيبا وشبابا، أساتذة وطلابا، أن سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Katika maneno haya nataka nimzungumzie khairu tabi'in. Nimemzungumza kwa Sheikh Yusuf Hedaru baada salati alfajiri, nimeona ni vizuri na hapa nikamkariri. Khairu tabi'in, kuna kauli tatu. Mbora wa tabi'in ni nani? Kuna baadhi ya watu wanasema khairu tabi'in ni Sa'id ibn al-Musayyib na sio Sa'id ibn al-Musayyab kama wanavyomwita watu. Tabi'in ni wale wanaokuja baada karne ya nani? Ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema khairu tabi'in ni Sa'id ibn al-Musayyib, na yeye akakataa kuitwa Sa'id ibn al-Musayyab kwa kusema sayyaba Allahu man sayyabani, Mwenyezi Mungu amtelekeze atakayeniita mimi kwa jina la Sa'id ibn al-Musayyab. Lakini wengine wakasema khairu tabi'in ni Sayyiduna al-Hasan al-Basri. Sayyiduna al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, yeye alipata bahati ya kulelewa na mke wa Mtume Muhammad. Ilikuwa mama yake mzazi ni kijakazi cha Ummu Salama. Ilikuwa Ummu Salama akimtuma Sayyidina al-Hasan al-Basri katika kazi zake, shughuli zake kadhaa, yule mama yake na Sayyidina al-Hasan al-Basri anamchukua mwanaye anamkabidhi Ummu Salama, anamwambia nishikie. Wakati anaenda kufanya shughuli za Ummu Salama, Al-Hasan al-Basri analia. Ummu Salama anatoa ziwa lake anamwekea chuchu Sayyidina al-Hasan al-Basri, fayajri al-labanu bi amri Allah, maziwa yakawa yanatiririka kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu Sayyidina al-Hasan al-Basri alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Ndio maana siku moja walipoenda watu katika mji wa Basra na kuwauliza, man sayyidukum, nyinyi kiongozi wenu hapa ni nani? Bwana wenu hapa ni nani? Wakamwambia yule mtu, Sayyiduna al-Hasan al-Basri, kiongozi wetu, bwana wetu, mheshimiwa wetu hapa ni Sayyidina al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Akawauliza, kaifa sadakum, imekuwaje yeye amekuwa ni mheshimiwa kwenu hapa?
Wakamwambia istaghna an dunyana waftaqarna ila ilmihi wa wara'ihi. Yeye hakuitazama dunia, dunia hakuitazama kabisa, na ndio maana sisi tukawa tunajikuta tunalazimika kuihitaji elimu yake na uchamungu wake. Na ndio maana baadhi ya wasemaji wakasema kana kalamuhu yushbihu kalama al-anbiya wa kanat ru'yatuhu tudhakkiru billah. Ilikuwa maneno yake yanataka kufanana na maneno ya mitume, na ilikuwa ukimuona tu hivi unaona matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata sisi katika kuchagua watu wa kukaa nao marafiki, siku moja Mtume aliulizwa, ayu julasaina afdal ya Rasulallah, wapi katika watu ambao tunakaa nao ni bora zaidi kukaa nao ya Rasulallah? Mtume akawaambia, man dhakkarakum billahi ru'yatuhu, ni yule ambaye ukimuona anakukumbusha mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazada fi ilmikum mantiquhu, na akizungumza yale maneno yake yanakuzidishieni elimu. Wadhakkarakum bil akhirati amaluhu, na matendo yake yanakukumbusheni nini? Akhira. Usikae tu na mtu. Na ndio maana Al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari akasema, alisemaje? La tashab man la yunhidhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. La tashab, usijenge urafiki na nani? Man la yunhidhuka haluhu, hali yake, mazingira yake hayakutoi kutoka katika pointi moja, hayakutoi katika hali moja kukupeleka katika hali nyingine nzuri zaidi. Maneno haya yanarejea huku, man dhakkarakum billahi ru'yatu. Kwa hiyo baadhi ya watu wanasema mbora wa tabi'in ni Sayyidina al-Hasan al-Basri, watatu wakasema mbora wao ni Uwais al-Qarani. Uwais kwa nini amekuwa ni khairu tabi'in? Bishahadati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa uthibitisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alikaa na masahaba zake akawaambia, sayati alaikum khairu tabi'in, nye masahaba zangu atakuja kukujilieni mbora wa tabi'in. Huyu Uwais alikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kilichomnyima hadhi ya usahaba ni yeye kutoonana na nani? Na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa sababu watu wa mustalah alhadith wanatuambia kuwa as-sahabi huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mu'minan bih wa mata ala al-islam. Sahaba ni yule ambaye alionana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamini tena akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Mtu ambaye alikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamini akafa hali ya kuwa ni Muislamu, lakini hakuonana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo sio sahaba. Mtu ambaye alikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini baadaye akaritadi, huyo sio sahaba. Wengine wakaongezea wakasema, walazamahu mulazamatan yumkin itlaqu ismi sahabiyya alayhi. Wengine wakaongeza kwamba lazima alazimiane kidogo na nani? Na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa Uwais al-Qarani, kitu gani kilichomfanya asionane na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alimwambia mama yake, mama, napata habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, natamani kwenda kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, naomba unipe ruhusa niende kumuona Mtume. Mama yake akamwambia, ibqi mai, mwanangu Uwais, naomba baki na mimi nitazame. Ya ummi, mama yangu, na hamu, nina shauku ya kumuona Mtume. Mama yake anamwambia Uwais, baki na mimi. Uwais pamoja na shauku yake ya kutaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alilazimika kukaa kumsikiliza mama yake. Sallu ala alhabibi Muhammad. Akakaa na mama yake mzazi.
Mtume kule yuko na masahaba anawaambia sayati alaikum, atakujilieni khairu tabi'in Uwais, na mkimuona mwambieni Uwais akuombeeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwais awaombe msamaha wa kina nani? Awaombe msamaha Abu Bakar, awaombe msamaha wa kina Umar. Lau kana nabiyyun ba'di lakana Umar, laiti kungelikuwa na mtume anakuja baada yangu, mtume huyo angekuwa Umar. Na Umar ni nani? Umar ni mtu mkubwa. Umar anazungumza na mto wa Naili, anauandikia kikaratasi, anauandikia ya Naili, anauandikia mtu wa Naili, anauandikia mto Naili, anaambia wewe Nili, wewe kama wewe unatembea kwa unavyotaka wewe, basi hayo maji yako yawe machache. Watu wanalalamika kilimo hakifanyi kazi vizuri, kwa maana akiendi vizuri kwa sababu maji machache. Kama wewe unatembea kwa amri yako, basi maji yawe machache. Fa in kana Allahu huwa alladhi yujrik, lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekutembeza wewe mto Naili, basi nataka maji yawe mengi. Kachukuliwa kile alichokiandikia Umar ibn al-Khattab kikaenda kuwekwa katika nini? Katika mto, maji yakawa mengi. Umar mwenzetu anazungumza na maji. Ana watu wanatuambia kuandika andika kitu katika karatasi juu katika kitambaa haifai, wanatoa wapi? Umar kaandika. Umar kafanya nini? Kaandika, kimeenda kutupwa katika mto Naili. Sallu ala al-Habib Muhammad. Kwa hiyo Uwais al-Qarani anaambiwa waombe msamaha wa kina nani? Kina Abu Bakar as-Siddiq, kina Umar ibn al-Khattab, wa kina Abu Huraira. Basi Abu Bakar katika miaka yake yote ya ukhalifa alimtafuta Uwais al-Qarani, hakumpata. Miaka yote mingapi ya ukhalifa hakumpata Uwais al-Qarani. Umar ibn al-Khattab miaka yake yote ya ukhalifa mpaka mwaka wa mwisho ndio anakuja kumpata nani? Uwais al-Qarani. Tena na sababu ya yeye kumpata Uwais al-Qarani ilikuwa amesimama anawaambia watu pale Mina, afikum Uwais, jamani, kati ya nyinyi watu ambao mmekuja hapa, afikum Uwais. Umar ibn al-Khattab anawauliza wale watu waliokuja pale, je, mmekuja pamoja na Uwais? Akatokea mzee mmoja hivi alikuwa na ndevu nyingi nyingi, akamwambia, ya Umar, ewe Umar, ataabtana, unatuchosha kila tukija hapa Uwais Uwais. Huyu ni kijana yara ibilan lana fi araki Arafat, huyu ni kijana wetu bana, anatuchungia mbuzi katika eneo la Arafa kule zamani. Kijana wetu anatuchungia mbuzi, anatuchungia ngamia. Umar akawaambia, nina shida naye huyu. Akamchukua Ali ibn Abi Talib. Umar akaenda na Ali ibn Abi Talib mpaka akafika mahala ambapo Uwais alikuwa yupo na wale ngamia. Baada ya Umar na Ali ibn Abi Talib kufika pale, Uwais akawa anasikia michakato ya watu wanakuja maeneo yake. Alikuwa anaswali swala za sunna, fatajawazahuma, akaziswali nyepesi nyepesi, haraka haraka. Alipomaliza, Umar ibn al-Khattab akamuuliza Uwais, man ant, wewe ni nani? Angalieni jibu la Uwais al-Qarani, akamwambia ana Abdullah ibn Abdillah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto wa mja wa nani? Allah subhanahu. Akusema ana Uwais. Akamuuliza tena, man anta rahimakallah, kulluna ibadullah, sisi wote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, niambie jina lako nani? Akamwambia ana Uwais ibni Abdillah, mimi ni Uwais ibni Abdillah. Umar ibn al-Khattab akafungua katika nguo yake baada ya kumuomba, akafungua akaiona ile lam'atun baydha, alama nyeupe ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba huyo mtamkuta katika mwili wake na alama nyeupe. Hiyo alama imetokamana na huyu alikuwa anaumwa maradhi ya ukoma.
Akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee yale maradhi, isipokuwa amwachie sehemu moja tu. Akiiona hiyo sehemu ndogo, alama hiyo itamkumbusha kuwa yeye alikuwa na mtihani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ule mtihani aliokuwa nao ameuondoa. Kwa Umar ile alama akaikuta, akaanza kumkumbatia Uwais. Ali ibn Abi Talib naye akamkumbatia Uwais, mpaka Uwais akashangaa, mbona hawa watu wananikumbatia hivi, wana nini? Akawauliza, man antuma, nyinyi ni akina nani? Wakamwambia ana Umar ibn al-Khattab, na mwingine akamwambia ana Ali ibn Abi Talib. Kwa kuwa alisikia taarifa zao, Uwais al-Qarani akaanza kuwakumbatia yeye, anamkumbatia Umar, anamkumbatia Ali ibn Abi Talib kwa furaha. Baada ya kumbatio hilo, Umar anamwambia Uwais, anamwambia bana, Mtume alituambia tukikuona wewe tukuombe utuombee msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunakuomba Uwais utuombee msamaha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwais akamwambia Umar ibn al-Khattab, la'allahu ghairi, pengine huyu ambaye mmeambiwa waombee dua, pengine sio mimi mmenifananisha, pengine sio nani? Sio mimi. Umar akamwambia ni wewe. Uwais akamwambia la'allahu ghairi, pengine mnanifananisha. Umar akamwambia bwana, Mtume hawezi kutuambia uongo. Akamwambia basi nitakuombeeni msamaha kwa sharti kipindi ambacho nipo hai msimwambie mtu yoyote mpaka nife. Basi Uwais akamwombea msamaha Umar ibn al-Khattab, akamwombea msamaha Ali ibn Abi Talib. Na hapa ndipo kuna kitu, kuna kaida inawekwa katika elimu zetu za sheria, almaziya la taqtadhi al-afdaliya, almaziya la taqtadhi al-afdaliya, kwamba mtu anaweza akawa na mazia fulani, lakini ile mazia haifanyi kuwa yeye ni bora kuliko. Kwa hiyo Uwais al-Qarani sio kwamba bora kuliko Umar ibn al-Khattab, hapana. Laqad radiyallahu anil mu'minin, tayari ile inabaki kule kule kwamba Umar na Abu Bakar na Ali wale ni bora kuliko nani? Uwais. Lakini Uwais ana nini? Ana mazia, ana sifa fulani ambayo kapewa na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya kuombewa msamaha, Umar anamwambia Uwais, afala aktubu laka ila amilik, unaonaje nikuandikie kimemo kwa gavana wako, ukienda kule akufanyie lolote unalolitaka, unaonaje nikuandikie chochote katika karatasi? Basi kama unataka nyumba upewe nyumba, kama unataka gari upewe gari. Akamwambia an akuna min ghabra'i nnas ahab ilayya, mimi kuwa mtu wa kawaida ndio jambo ambalo nafanya nini, nalipenda sana. Sio kama leo watu katika mitandao ya kijamii, mi dua yangu mi mujarrab, mimi kadha, dua yangu mi 100%. Hapana, wacha Mungu hawana sifa hizo. Mcha Mungu unaweza ukaenda ukamwambia bwana niombe dua, akamwambia mimi na dua wapi na wapi bwana, mimi na dua wapi na wapi. Lakini leo katika mitandao, mi dua yangu hii mujarrab, mimi kitu changu hichi mujarrab. Hakuna, hakuna. Kwa hiyo kitu gani ambacho kilimpa Uwais mazia hii? Ni nidhamu yake na adabu yake kwa nani? Kwa nani? Kwa mama yake mzazi. Lakini kuna kitu hapa nataka nikizungumze. Mtu anaweza akashangaa kwamba Singa anakitoaje, istimbati yake anaipataje? Sisi tunaambiwa atiu llaha wa atiu wa uli al-amri minkum. Tena hapa wa ulil amri minkum, Allah subhanahu wa ta'ala akusema wa atiu ulil amri minkum, kwa kuwa ulil amri wapo katika taatullahi wa taatu kwa kuwaheshimu viongozi ni katika kumheshimu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kumheshimu kiongozi ni kumheshimu nani? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini pia tuna viongozi wetu wa kidini, wao vile vile tunaambiwa kuwatii, kuwasikiliza ni afradhu min taati alwalidain, ni wajibu zaidi kuliko kuwatii wakina nani? Tumeelewana ubado? Kwa tumetoka hapa kwa Ummi Uwais, kwa mama yake Uwais, tumekuja katika kuwatii viongozi wa nini? Wa kidini. Lakini tunakuja katika kuwatii viongozi wa nini? Wa kinchi. Kwa hiyo wito wangu wa leo kwa ndugu zangu wote ambao tumehudhuria hapa, Uwais alipata nafasi, alipata mazia kwa sababu ya kumheshimu nani? Mama yake. Lakini taa haishii kwa wazazi, taa inaenda mpaka kwa viongozi wa nini? Wa kidini. Na ile habari ya kusema mimi hata kama sijasoma unidanganyi, tuache hayo maneno, ndio yanaiharibu hii jamii, kwamba tumekuwa tuwasikilizi viongozi wetu wa kinini? Wa kidini. Kwa hiyo lazima tuwasikilize viongozi wetu wa kidini, lakini pamoja na kuwasikiliza viongozi wetu wa kidini, tuwasikilize na kuwaheshimu viongozi wetu wa kinchi. Na ndio maana tunaambiwa hata katika khutba za Ijumaa, khutba za Ijumaa lazima tuwaombee viongozi nini? Nini? Dua. Utamaliza khutba bila kuombea viongozi dua? Umar ibn al-Khattab alikuwa anatajwa katika mimbar akiombewa dua katika nini? Katika mimbar. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwaheshimu wazee wawili. Lakini pia kuna mafuhumu ambayo imesahaulika kwamba watu wanafikiri kumtii baba yake mzazi, mama yake mzazi inatosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-khalatu bimanzilati al-ummi, mama mdogo nafasi yake ni kama nafasi ya nani? Ya mama mzazi. Kwa hiyo unapomtii mama yako hakikisha vile vile mama yako mdogo unafanya nini? Unamtii na kumheshimu. Baba yako mdogo unamtii na kufanya nini? Na kumheshimu. Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.